Sio zindiko. Mimi sio zindiko kukaa sehemu moja. Zindiko ndio linakaa sehemu moja. Mimi sio zindiko la nyumba. Hivi wewe 50,000 huna wewe baba? 50,000 hii huna? Yenye 04 huna? Yaani wewe umenifanya zindiko kaa humu ndani, si ndio? Unakumbuka mkataba wetu? Mkataba wetu unakumbuka? Mkataba wetu ni kwamba kama huna pesa, mimi natoka naenda kutafuta madanga yangu nipate hela. 50,000 na kuomba mwezi mzima. Mwezi
Lakini mke wangu, si nilikwambia hilo swala mpaka saa 12 nakupatia shilingi 50,000.
12 gani? Kuna 12 nyingi. Kuna asubuhi na kuna jioni. Ipi unasemea wewe? Kwa sababu huu mwezi mzima umeongelea swala la saa 12. Umenielewa eh? Sikiliza nikwambie, 50,000 mimi napata kwa siku moja. Alafu nilishazoea. Nadanga mimi, nazunguka uswahilini ulikonikuta. Umenikuta hata katika mauno kwenye vigoma na ndio maana ukanioa, umenisikia eh? Hey, unanijua unanisikia wewe? Leo unavunja mkataba.
Ili begi linaenda wapi?
Linaenda wapi hujui? Hujui linapoenda? Linaenda huko uswahilini uliponikuta. Sikiliza nikwambie. Na nikirudi hapa mkataba ufatwe kwamba ukiwa huna hela mimi naenda kutafuta hela. Umenielewa eh?
Sawa basi mke wangu, leo saa 12 leo haipiti, nakupatia hiyo hela.
Ah, we subutu wewe.
Leo nakupatia. Mke wangu. Usiondoke.
We niache wewe. Nitakutia vichwa mimi wewe. Unanijua unanisikia wewe?
Sasa
We, sura limekushuka kabla ya buku. Toka bwana usinichanganye.
kwani saa 12, kwani saa 9 hela.
Eh, kwa unataka kuniharibia shughuli mke wangu kitu gani? Eh, wewe baba unataka kuniambia umekuja bila gari tena zunguka na mafurushi yangu kama chinga.
Ah, usijali. Gari ipo gereji, kwa nimeamua nikuje kukuwahi tu mara moja. Si unajua?
Mke wangu, ndo ulikuwa unakuja kwa huyu?
Unauliza vumbi store?
Ndugu yangu, tofauti yangu mimi na wewe ni rangi tu. Wewe kwa rangi yako hii unaweza ukampata mwanamke yoyote unayemtaka. Naomba niachie huyu mwanamke. Nampenda sana. Ni mke wangu. Mke wangu.
Wewe bwana. Mbona unaniharibia shughuli?
Kijana, tafuta hela, hauna hela, watu kama hawa wanahitaji pesa. Ni vitu tu vya kutumia. Tuondoke baby.
Ukihitaji maunofeni uwe na pesa. Nitakuletea kila kitu, nitakuletea nguo na nitakuonea huruma, nitarudi leo. Ila kuwa na uvumilivu bana ushuzi. Kuwa na moyo wa kiume wewe.
Mke wangu. Mwindi. Mke wangu huyo Mwindi. Mungu. Nakosea wapi? Mbona tafuta sana? Mke wangu. Mungu wangu, Mungu wangu.
Mimi nilikuchana mwamu. Nilikwambia kile kitoga unapiga unaondoka. Oh, mwamu mimi nataka nichukue kabisa dada yako, nataka nioe niweke ndani kwa sababu nampenda. Unaona sasa? Mimi nikupe story ya maisha yetu. Si katika familia yetu hakuna hata mmoja alikuwa mzima. Yaani si wenyewe wote, yani akili zetu hata sio nzuri yani. Ila yule sister mimi kanizidi. Hivyo unajua klabu gani hajawahi kufika yule? Hapa mtaani hapa hapa wote wanamjua. Nikakwambia yule pale yule ashakuwaga mwamu wangu, yule ashakuwaga mwamu wangu, yule ashakuwa mwamu wangu. Nimekutajia mwamu wangu zaidi ya 10 mwanangu, lakini bado nang'ang'ania.
Sasa mi nishakwambia, lakini dada yako nampenda, nampenda sana yule mwanamke. Ndio maana nikatoa mahari, nikatoa posa, si vitu gani vitu gani vya bibi, nikafuata taratibu zote mpaka nikamwoa amekuwa mke wangu. Nampenda sana Recho.
Na usio? Oh, nimependa ile rangi. Oya babu, zile rangi kanunua dukani zile. Sisi nyumbani kwetu hakuna hata mtu mmoja mweupe. Si wote weusi. Mimi nakuchana. Sijui umenielewa? Alafu mimi nikwambie cha kukusaidia hapa. Anza kuimba masongi. Si mimi naambia ndo kachukuliwa na Mwindi. Na wewe imba masongi ili uchukue kitoga kile. La sivyo mwanangu shakula kwako hiyo.
Sasa mwamu, mimi nimekuja hapa unisaidie. Unaambia tena nianze kuimba masongi. Mimi nikajua bora nikopeshe hiyo hela niende nimpelekee ili arudi nyumbani.
He? Babu, yani mimi nitoe hela zangu nikupe wewe kwa kwenda kumgomboa yule? Kwa starehe zako wewe.
Ah, babu. Wewe kama shuzi la ngomani hilo sasa. Bana ushuzi.
Eh?
Eh. Bana ushuzi.
No.
Kaka samani, habari yako?
Salama.
Lecho tumemkuta.
Lecho mke wangu mimi.
Sawa. Aha. Wala sisi hatutaki mambo mengi sana kivyo. Labda tu tuende kwenye point ni kwamba sisi tunamdai huyo mkeo. Labda unaweza ukatulipa.
Mbona sia kelele? Mnasemaje?
Usichokielewa kitu gani? Ni kwamba Lecho tunamdai shilingi 100,000. 50 ya kwangu, 50 ya huyu. Tunaomba hiyo hela.
Nyie mmelogwa eh? Mmetumwa eh?
Kaka wewe ndio utakumelogwa. Yaani kichoo ulichoingia tena naona hata huwezi kujisaidia kabisa. Umenielewa? Tunachohitaji sisi ni pesa. Hatutaki hapa pachimbike tumwage damu. Tunahitaji pesa.
Hivi mnajua mpaka sasa hivi mimi nishapoteza penzi kisha shilingi 50,000. Alafu nyinyi mnaletea ufala wenu hapa mazengo. Sikiza, kama mmetuma mtoke, sitaki mtu nyumbani kwangu, sawa?
Wewe si ndio mume wa Lecho? Kidume hasa uliofuata kule mtaani ukaja kumleta huko tumemuoa. Baba tunaomba hiyo hela. Kiustaarabu tu.
Tena hatutaki kupoteza muda. Umenielewa? Alafu mara tunamlea kizembe huko.
Tunaomba
Oa!